Huyo ambaye ameacha kwa dharura ya kisheria, kisha Ramadhani imeisha, imeingia Shawwal, akaendelea yeye kupata ile dharura, bado ni mgonjwa, ugonjwa ukaendelea, tuseme ni mwezi, ni miezi miwili, ni mwaka mzima, mpaka aka nini, akaaga dunia, hakuweza kupata nafasi ya kulipa. Huyo hana deni yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hana deni, hadaiwi ile somo yake, kwa sababu ile dharura ilimzuia hata kulipa pia, ile dharura ilimzuia. Lau alipoa akatulia yale maradhi baada ya Ramadhani, kisha akapata muda wa kuweza kulipa na hakulipa, sasa hapo itakuwa bado ni nini? Ni deni analo. Ilikuwa ni aula alipopata nguvu na alipopata afya alipe. Sasa hakulipa mpaka amekufa. Wanazuoni wamejuzisha imma kumlishia kwa niaba yake ama kumfungia, na ya kumlishia ndio yenye nguvu na ndio mu'tamad ya madhehebu Shafi qadim. Kauli ya zamani ya Shafi ni kumfungia, na zote zimekuja, na hii pia imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, falyasum anhu waliyuhu, amfungie mtu wake wa karibu.